Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV home.
Mchezo wa soka umekuwa ni mchezo ambao unaingiza fedha nyingi sana, si tu kwa wachezaji wanaomiliki timu, mashabiki wanaotizama, wao wamekuwa wakiingiza fedha nyingi kupitia miradi mbalimbali. Hapa kwetu tunaita vibanda umiza, lakini kule Ulaya kuna restaurant kubwa na hotels ambazo watu wanalipa fedha nyingi kuweza kutizama dabi kubwa mbalimbali duniani. Kwa upande wa wachezaji wao binafsi wamekuwa wakiingiza pound 100,000 kwa wiki mpaka 400,000 kwa mwezi, na kwa mwaka wamekuwa wakiingiza kiasi kikubwa cha fedha na kufikia mabilioni mengi sana. Ukijaribu kutizama aina ya fedha wanazoingiza na matumizi ambayo wanayafanya baadhi ya wachezaji, imefikia kiasi sasa wao wanamiliki ndege zao binafsi. Kuna listi ya wachezaji 10 wenye ndege zao binafsi, na si ndege tu binafsi, ni ndege za ghali. Orodha ya wachezaji wanaomiliki ndege za gharama duniani imetoka. Kama ambavyo wengi walitarajia, Cristiano Ronaldo anaongoza orodha ya wachezaji wenye ndege za gharama kubwa duniani, na imekuwa hivyo. Cristiano Ronaldo anashika namba 1, CR7 yuko juu kabisa katika orodha hii, kwani achilia mbali na Ferrari na Gallardo wanazotumia, bali Cristiano Ronaldo ndiyo mwanasoka anayemiliki ndege ya gharama duniani. Anamiliki ndege aina ya Gulfstream G650 inayouzwa kiasi cha euro milioni 31.7. Nafasi ya pili imekwenda kwa Lionel Messi. Upinzani wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi unaonekana sio tu uwanjani bali sasa hata nje ya uwanja, kwani baada ya Cristiano Ronaldo CR7 anayefuatia ni yeye La Pulga ambaye ana ndege aina ya Embraer Legacy 650 yenye thamani ya euro milioni 28.3. Tatu, nafasi imekwenda kwa Zlatan Ibrahimovic. Kwa sasa ni mchezaji wa La Galaxy ya kule Marekani. Amecheza Manchester United, PSG, Barcelona na International Milan na kwingineko. Yametosha kabisa kumfanya kuchuma kiasi kikubwa cha mpunga, na anamiliki ndege aina ya Citation Longitude yenye thamani ya euro milioni 23.8 milioni. Nambari ya 4 imesogezwa na David Beckham, bado yupo kwenye orodha ya wachezaji wanaodaiwa kuweka pesa nyingi sana, lakini Beckham kwake haikuwa shida kwenda kuitafuta Bombardier Challenger 350 iliyomgharimu kiasi cha euro milioni 21.5 milioni. Tano ni Paul Pogba, mchezaji ambaye amewahi kushikilia rekodi za usajili gari wakati akitokea Juventus kwenda Manchester United. Paul anamiliki ndege aina ya Gulfstream G280, ndiyo ni ndege anayomiliki yeye Pogba, na ilimgharimu kiasi cha euro milioni 20.4 milioni. Sita ni Wayne Rooney, aliuzwa na United kwenda Everton katika dirisha lilo. Sita ni Wayne Rooney, aliuzwa na United kwenda Everton katika dirisha la usajili, lakini kipesa bado yuko vizuri. Rooney anatumia Dassault Falcon 900 LX ambayo thamani yake ni euro milioni 15.8. Wayne Rooney kwa sasa amerudi Uingereza akiwa katika ligi ya Championship akiwa kama kocha mchezaji. Namba saba ni kwake Neymar, kati ya wachezaji ambao wanapenda sana anasa ni Neymar. Hakuwa anapewa pesa nyingi sana, lakini kama kawaida ya Brazil hawana masihara yakija masuala ya matumizi. Kabla ya kwenda PSG, Neymar ana Embraer Legacy 450, aina ya ndege hiyo ambayo thamani yake ni euro milioni 12.2 milioni. Nafasi ya 8 ni Gareth Bale, raia wa Wales huyu ambaye majeraha yamemfanya asifurahie soka siku za karibuni, lakini Bale anamiliki ndege aina ya Cessna Citation XL Plus ambayo thamani yake ni euro milioni 9.7 milioni. Nambari 9 inashikwa na mchezaji ambaye tayari kwa hivi sasa ameshastaafu soka. Amecheza na amewin tuzo Ballon d'Or, Ricardo Kaka. Pamoja na kuwa mchezaji anayelipwa sana kipindi ambako anasakata kabumbu, Pia Kaka ni kati ya wanasoka ambao wanaotokea kwenye maisha mazuri. Kaka ambaye kwa sasa ameshastaafu soka na anamiliki ndege aina ya Cessna Citation CH CG3 Plus ambayo ni matunda makubwa sana aliyopata kupitia kipindi anacheza soka. Thamani yake ni euro milioni 6.4 milioni. Nafasi ya 10 na ya mwisho inashikwa na Ronaldinho Gaucho. Yeye pia naye ameshaweza kustaafu, lakini ndege yake ni matunda kipindi ambako anacheza soka. Anamiliki ndege aina ya Embraer Phenom ambayo alinunua kiasi cha euro milioni 2.9 milioni. Gaucho yupo nafasi hii ya 10 katika wanasoka ambao wanamiliki ndege za gharama ama dinyo, na ndege hiyo na kiasi cha pesa ambacho tayari nimekutajia. Listi hii wachezaji wawili wameingia ambao wameshastaafu soka na mchezaji mmoja ambaye ameingia karibuni tu, pengine wakati wowote anaweza kustaafu. Ni wawili akiwemo Wayne Rooney pamoja na Zlatan Ibrahimovic. Wakati wowote, muda wowote, listi hii inaweza kubadilika kwa sababu pesa imekuwa inatumika katika soka kuwanunua wachezaji na kiasi kikubwa wanawekeza kupitia endorsement mbalimbali. Kwa hivyo mabadiliko haya yanaweza kubadilika kwa wakati wowote tu kulingana na aina ya pesa ambazo wanaingiza wachezaji. Tumeona klabu kama Real Madrid na hivi sasa PSG zimekuwa zikitumia kiasi kingi cha pesa kwa ajili ya kuwanunua hawa wachezaji. Hii ni Longa TV, endelea kufuatilia makala zetu mbalimbali na simulizi kupitia channel yetu. Usisahau kushare na kusubscribe kwa karibu na matukio mbalimbali.